Habarini za ibada, watu wa Mungu. Bwana wetu amekuwa mwema katika ibada ya leo hapa kanisa la Waadventista wa Sabato Kinyerezi na katika sehemu mbalimbali za ibada ambako watu wa Mungu wanatupata moja kwa moja mbashara kupitia namna yoyote ile ambayo Mungu amewajalia. Tunapenda kumshukuru Mungu pamoja nanyi katika maeneo ya ibada mliko kwa sasa, wengine wakiwa wanatusikiliza katika vyombo vya usafiri, wengine wakiwa nyumbani kwa sababu yoyote ile, lakini wameamua kuweza kufuatilia na kuabudu pamoja nasi, wengine wakiwa vitandani katika miji yao na wengine wakiwa hospitalini kwa namna yoyote ile, pamoja na afya kutoweza kufanya ushirikiano mzuri, lakini wameweka roho zao pamoja nasi katika ibada asubuhi hii. Mungu awabariki sana na awatendeni sawasawa na huruma zake. Asubuhi hii ya leo nachukua nafasi hii kuwakaribisheni tulioko hapa Kinyerezi na kule katika maeneo mbalimbali. Karibuni sana katika ibada ya leo. Leo kuna ubatizo mkubwa kabisa katika maeneo mbalimbali ambao watu wa Mungu wamejitoa na wameamua kuanza pamoja katika safari hii kuelekea nyumbani. Nyumbani hatimaye inahitaji watu kujitoa na kudhihirisha kile Yesu alichowatendea kwa njia ya ubatizo tena wa maji mengi. Na leo watu wengi, kundi kubwa mno, watafanya kile ambacho wamesikia Mungu akinena pamoja nao. Nichukue nafasi hii kuwakaribisheni wote wote katika vituo vyetu na hapa Kinyerezi kwa mara nyingine. Tumebarikiwa kuwa na rafiki zetu. Jana jioni wakati watu wa Mungu wanasikiliza kwamba wanaweza katika shindano, katika mwendo, waliposikia wakaamua kufanya maamuzi yao. Na walikuwa wanatusikiliza kwa njia ya redio, na wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali. Wametokea wengine Ngerengere na wako pamoja nasi leo hapa. Wametokea wengine Vigwaza wako pamoja nasi hapa. Na sijajua watakuwa wameketi wapi, lakini wamekuja na nguo zao kwa ajili ya kubatizwa hapa. Wamesikiliza kwa redio jana. Bwana wabariki sana, huenda baadaye tutaweza kuwafahamu. Lakini pia rafiki zetu ambao nimekuwa nikishiriki pamoja na siku fulani nikapata nafasi kuwafikia, hao ni rafiki zetu Rastafarian ambao wameahidi kuwa pamoja nasi katika ibada, na miongoni mwao wako watakaobatizwa leo. Lakini nichukue nafasi hii tu kuwapatieni fursa hii ya upendeleo sisi tulioko hapa na wanaotupata kule, angalau tu waje hapa. Ninatiwa moyo, najisikia hivyo. Na miongoni mwetu wako waliotoa Biblia kwa ajili yao na wanahudhuria katika kile kituo zaidi ya watu 80 kila usiku. Lakini baadhi yao wamefika hapa, ni wakaribisheni hapa tu kwenye jukwaa nilipo. Alafu mmoja wao tu kidogo tu atatusalimia, nitazungumza naye dakika moja tu, naye atasalimia kwa niaba ya wengine wote, lakini bado wako pamoja nasi. Na jana pia nilipata nafasi nikahudhuria katika mojawapo ya nyumba ya ibada, huenda tutawaelezeni baadaye, lakini kwa leo niwaambie tu ya kwamba Mungu wetu ni mwema. Hawa ni baadhi ya rafiki zangu na rafiki zetu wote ambao Mungu amekuwa akinena nao katika mikutano hii na wameona vema waabudu pamoja nasi. Haleluya. Yesu ni mwenye rehema mno na ana watu wake hata kwenye visiwa mara popote, na anajua anavyonena nao. Aliwaunganisha na Pastor Rumbe samani. Pastor Rumbe akiwa anaunganishwa nao, na bado Bwana akawaunganisha na watu wake kupitia mikutano hii, na wanasikiliza. Nilifika mpaka maeneo yale, ninafurahi sana kuabudu pamoja nao Sabato hii ya leo, na Bwana wabariki sana. Oya, tuko pamoja rafiki zangu, ndugu zangu hawa. Haleluya. Siku ile Siku ile nilikuwa nimevaa kwa namna ya pekee, lakini na wao nao ni watu wa Mungu waaminifu sana, wanafuatilia neno la Bwana na wanaelewa yuko mwombezi kule juu mbinguni, na atakapomaliza huduma hiyo kama kuhani mkuu atakuja kutuchukua. Niombe samani kidogo hapa kwa niaba ya hao wengine na ambao wanatusikiliza kule kwenye vituo na hao ambao tuko nao hapa, ninapenda tu nimuulize kidogo tu na kwa niaba ya rafiki zetu wote wanaotupata katika ibada hii, ni kwa vipi kabla Pastor hajaja na kunena nasi tu kidogo, ambaye amekuwa rafiki wa karibu sana nanyi, lakini ninyi wenyewe mnaweza mkasema nini na watu wa Mungu walioko hapa na mara popote duniani, maana ni mikutano iko mbashara kabisa ulimwengu mzima. Kila ambacho ninyi wenyewe mnaweza mkasema katika wote wanaowasikia kila ambacho Mungu amewatendea katika mikutano hii, na mnajisikiaje kuwa pamoja nasi katika ibada hii?
Kikubwa kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutupa siku ya leo kuiona na mpaka tumefika maeneo haya.
Amina. Amina. Amina.
Lakini kwamba sisi baada ya kuzaliwa na wazazi wetu kwa muda miaka mingi tulikosa kupata njia ya roho. Kile kimesababisha kuweza sisi kuwa katika maisha ya upotovu kwa sababu tulikosa roho. Lakini baada ya kumpata huyu mchungaji, nani anaitwa?
Mchungaji Rumbe.
Baada ya kupata mchungaji Rumbe kututembelea katika maeneo yetu ya kule tuliko mchanganyikeni kule, ametupa neno la kiroho na sisi tumelikubali na tumeona kwamba ni vema tuungane naye ili tuweze kupata wokovu zaidi.
Ndio. Amina.
Kulikuwa na wenzetu wanatumia madawa ya kuleva na wameacha sasa hivi. Huyu mlevi wa dawa za kuleva ameacha kabisa na anafanya mazoezi.
Amina.
Kwa hiyo tunapinga kuhusu utumiaji wa madawa ya kuleva.
Amina. Amina. Bwana ana uwezo mkubwa sana, anavyoweza kubadili watu ni maajabu. Hata hawa sisi tulioko hapa hatukuwa hivi, lakini Mungu ametubadilisha.
Safi sana.
Unajua nikwambia kitu cha pekee, nilikuwa ninauza mimi, ninapika gongo toka kijiji hata kijiji, wakati watu wanajifunza. Lakini nilipokuwa nikiwa darasani najifunza ile kemia, mojawapo ya njia wanasema kuna physical processing or separating mixture, njia ya kawaida ya kutenganisha mchanganyiko wanaita fractional distillation. Hiyo unaweka moto unachemsha, alafu pombe aliko inachemka ndani ya degree 78. Kwa hiyo kabla haijafikia degree 100 ili maji yatoke, pombe ilishaisha yote. Wakati mimi naingia chemistry hiyo nilishaifanya maishani, lakini Mungu ni mwema, leo niko pamoja nanyi hapa na anaweza kufanya kwa watu wowote.
Tuko pamoja.
Hata hawa walioko hapa wangepata nafasi wangeeleza vile Mungu alivyojali watu wake. Kila mtu ana kisa cha pekee na uhusiano mkubwa wa Mungu mwenye rehema na anayeokoa. Oya, we mtu wangu kweli kweli.
Rastafari. Tuko pamoja.
Yeah people. Haleluya. Pastor Rumbe, samahani kidogo, huenda ukawa neno dogo tu kidogo.
Fungu lake moja naomba
Oh, okay, ana fungu lake moja hapa anahitaji asome kidogo.
20:8 mpaka 10.
Kitabu cha Kutoka.
Kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8 mpaka 11.
Asante.
Samani na matatizo ya macho lakini nitajitahidi.
Anaweza nikakusomea
Nisomee.
Kutoka sura 20 mstari wa 8 hadi wa 11. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usitende kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Huo ndio ujumbe ambao tumeuleta ndani ya himaya yetu.
Amina.
Tuko pamoja.
Pastor Rumbe, kwa neno dogo.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya rafiki zangu Rastafari. Oyo oyo wana peace peace peace. Yeah. Katika kituo cha Marastafari tuna Rastafari zaidi ya 80 kila siku wanaohudhuria yale mahubiri kule mtoni. Hawa ni wachache tu ambao leo wamekuja, lakini walitamani kuja wengi. Wanawapenda, wapo pamoja nanyi. Tuna Rastafari ambao wamejitoa kubatizwa, ila kwa sababu maalumu hawatabatizwa leo, tutabatiza katikati ya juma, ubatizo maalum. Kwa hiyo tuko nao pamoja na wanafurahi wa Adventista wa Sabato kwa sababu niliwakuta wana vitabu vya Mama Ellen G. White vya afya. Kwa hiyo hawa hawali nyama wala kwenye afya wako vizuri, na wakasema wao ni Wasabato kama sisi kwenye vyakula na kuishi porini. Kwa hiyo wametupenda, tuendelee kuombea hili. Lakini kwa fursa hii nishukuru mtaa wangu wa Kimanga kwa sapoti kubwa wanayonipa na mimi nikishirikiana nao, sio peke yangu, ni mtaa wa Kimanga pamoja na Mungu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Amen.
Mbarikiwe sana ya people Rastafari. Haleluya. Karibuni sana katika ibada ya leo, na Bwana anayejua uhitaji wa mioyo yenu awatendee katika siku ya leo. Na mtakapokuwa mnabatizwa hapa katikati, muujiza huo utendeke kwa umilele, na yote yaliyosalia atayatengeneza. Karibuni katika viti pale mnaporudi, tunapoendelea kusikiliza neno la Bwana. Tunaendelea kuombea watu wa Mungu wanaofungua fursa kwa ajili ya watu wasikie neno katika maeneo waliopo, na tunaendelea kumwombea Pastor Rumbe na watumishi wa Bwana kule Tabata Kimanga kwa maana ya mtaa, na wale wote kutoka maeneo mbalimbali wanaosapoti na huduma mbalimbali. Na tulikuwa tunazungumza naye katika miongoni mwa mipango ambayo ipo ni kuwafikia pale watu wa Mungu wakina dada ambao wanapatikana katika masaa ya giza. Na Mungu wetu ni mwaminifu. Kule Arusha kadhalika kuna maeneo hayo, ninaelewa kinachofanyika, lakini Mungu wetu ni mwema, aweza kunena nasi maneno ya uzima katika ibada ya leo. Somo letu mchana huu lina kichwa kinachosema msalaba wenye taji. Msalaba wenye taji. Fumba macho yako tuweze kuomba. Baba yetu, asante kwa ajili ya rehema zako. Asante kwa kutuvuta kwa uwema huo hata toba. Na toba ni ya kwako, na ndiye unayetushuhudia kuipokea. Nena nasi tena, jitambulishe kuona ya kwamba huu ni msalaba wenye taji, katika jina la Yesu, amina. Tulipokuwa tunasikiliza andiko lililobeba uzito wa neno la Mungu leo, tulisoma katika Mathayo sura ya 16 ule mstari wa 24 hadi mstari wa 26. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 16. Wakati maandiko hayo yanasomwa na mchungaji Igin Soka, ninahitaji tuweze kujadili, kusikiliza, kupatia usikivu neno hili ambayo Yesu alitamka na ambao mimi na wewe tumeamua kuwa nalo maishani mwetu. Katika ule mstari wa 24 hadi 26, Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 24 hata 26. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Mstari wa 25, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Mstari wa 26, kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Swali la pili, au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Msalaba wenye taji. Hii ni kauli ya Yesu kwa wanafunzi wake, wale waliotoa Muda wao kumfuata, wasalimishe maisha yao kwake. Yesu akawageukia akawaambia wanafunzi, mtu yeyote akitaka kunifuata afanye yafuatayo. La kwanza, ajikane nafsi yake. La pili, ajitwike msalaba wake. Tatu, ndipo anafuata. Ili tuweze kuelewa nini maana ya kauli hiyo, mstari uliofuata akafafanua yeye mwenyewe. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, Yesu anao mpango wa kutupatia msalaba wenye taji. Anachosema ni nini? Anataka mimi na wewe tuweze kuelewa, wote wanaotaka wawe wanafunzi wake kuna msalaba wa kubeba. Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, tena sio tu msalaba, ajitwike msalaba wake anifuate. Ni rahisi sana leo, karibu kila kitu dunia hii shetani anataka tuelewe ya kwamba ni msalaba wa Yesu, lakini Biblia inasema hivi, kwa atakayeokolewa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, kuna msalaba wa Yesu, lakini jambo la pili, kuna msalaba wa mwanafunzi. Na Mungu anataka tujue hivyo. Na hii inakuwaje basi? Biblia inatueleza hii inakuwaje basi. Fungu hilo hilo la 25 Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 anatufafanulia, kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Nini maana ya kuikana nafsi? Maana yake anatuambia hivi, ni kuipoteza. Nini maana ya kuipoteza? Yesu atatueleza maana yake. Yeyote anayetaka ili awe mwanafunzi wake apate taji, uzima wa milele, ajikane. Maana yake aseme sikutambui wewe, wewe sina habari na wewe. Ni kama alichofanya siku ile Petro, wakati alipaswa atambue Yesu ni nani kwake, akakataa kumtambua. Simjui mtu huyo. Tena Biblia inasema akalaani, simjui. Na Yesu anasema lugha hiyo hiyo, kama unataka we mwanafunzi, hebu ukatae, kataa nafsi yako. Wewe niwaambie ndugu zangu wapendwa, hakuna adui mkubwa sana tena mzito mno. Kwa lugha nyingine, hakujawahi kuwepo vita mbaya katika dunia hii, sio ile ya kwanza ya dunia wala sio ile ya pili ya dunia, ni vita dhidi ya nafsi. Nafsi pekee ndiyo mzigo mkubwa unaolemea. Hakujawahi kuwepo mzigo mkubwa wa kubeba katika ulimwengu huu isipokuwa nafsi. Yesu anasema hapa ndipo sehemu ya kuanzia. Ikiwa unataka kuwa mfuasi wa Yesu, kubali hii nafsi ulio nayo, hii haki ulizo nazo, huu maisha ulio nayo, uyatoe, uyatoe, uyakane, yakatae, uikubali yapotee, ili uweze kuyaona baadaye. Msalaba wenye taji. Neno msalaba katika historia yake, stauros katika lugha ya Kiyunani, katika matumizi kwa mara ya kwanza wametumia watu wa Phoenician. Phoenician ni watu wa uzao wa Canaan. Unaweza ukasema wao walijiita wa Canaan, lakini baadaye wakabadilishwa jina wakaitwa Phoenician kwa maana ya Wafilistia. Wafilisti wakabeba sana jina hilo, lakini ni uzao wa Canaan, yule mtoto wa Ham, mjukuu wa Ham yule, mtoto wa Ham, mjukuu wa Nuhu. Na ndani ya yale mataifa aliyoyazaa na wakarithi ile nchi, ikafahamika watoto wa Canaan. Kuna baadhi ya watu wanadhani ya kwamba Waafrika wametokea kwa Ham.
Upande wa Kanani. Lakini ukisoma Biblia na historia si kweli. Waafrika sio uzao wa Kanani. La, wana siku moja tutakuja tuweze kuona. Maana watu wengine baada ya kudhani hivyo wanaambia sisi ni uzao wa Kanani. Yule aliyelaaniwa alaaniwe Mungu wa Kanani na awe mtumishi wao. Hapana, Waafrika hawajatoka kwa Kanani. Na hakuna uhusiano unaotajwa. Tena unapolinganisha Ulaya, Amerika, Australia pamoja na Afrika, utashangaa Afrika ilivyounganika kwa karibu sana katika Mashariki ya Kati. Huko mbele tutakuja kuona katika wiki hii tutakayoianza. Lakini uitoshe tu kuelewa ya kwamba Mungu anataka tujue kusalimisha nafsi. Kujisalimisha nafsi sio ajenda ndogo, ni ajenda kubwa sana. Moja, jikane nafsi. Tafsiri yake salimisha nafsi. Nini maana yake? Kubali kuipoteza. Kwa lugha nyingine, kifo. Ili atusaidie kujua, akasema hivi, beba msalaba. Na kwa kuwa wana wa Israeli, uzao ule, ukoo wa Yuda, nchi ya Israeli, wakati Yesu akiwa pale, hakuna ambaye hakuelewa nini maana ya kubeba msalaba. Kwa sababu wakati wa Foenisia wanalitumia, walikuwa wanasulubisha watu pale. Ikachukuliwa na Wamedi na Waajemi baadaye. Ndio maana unasoma kitabu cha Esther, unamuona Haman pamoja na Mordekai. Haman anaweka mtego, anaweka mti ili kwamba asulubishwe juu yake. Kwa hiyo wakati wa Ahasuero, mfalme wa Wamedi na Waajemi, unaweza ukaona msalaba pia Wamedi na Waajemi waliukopi kutoka kwa Wakanaani. Na hivyo ikaendelea, ikachukuliwa na Wayunani, ikachukuliwa na Warumi chini ya Kaisaria, wakaingiza kwenye matumizi. Tofauti ilikuwa hivi tu, Rumi wakati wa Yesu waliwaangika watu juu ya mti katika wale tu ambao walikuwa na sifa mbili. Moja, ni kweli ni wahalifu, lakini ambao hawana uraia wa Rumi, hao pekee. Halafu wengine ni wageni, kwa hiyo strangers na criminals, lakini hawana uraia wa Rumi. Sheria ya Warumi iliwalinda raia wake kama ni adhabu yoyote wasiwekwe juu ya msalaba. Ilikuwa ni mauaji mabaya mno, kwa sababu msalaba wakati Yesu anasema ulieleweka vizuri. Maana yake ziko kuu mbili ambayo tunakwenda kuona. Ya kwanza ilikuwa ni kifo cha udhalilishaji, kwa sababu umekiuka sheria ya Rumi utapaswa kudhalilika. Kwa lugha nyingine, hapakuwepo aina ya kifo inayodhalilisha katika ulimwengu wa zama za kale isipokuwa juu ya msalaba. Na mara nyingi walikuwa wanaangikwa wakiwa uchi. Tena wanawapeleka kwenye sehemu ya mwinuko ambako kila mwanadamu anaweza kuona, ili waipate ile aibu na dharau, kana kwamba watatoka. La, wanapata aibu hiyo na kudhalilishwa huko, kisha wanamalizika katika kifo. Msalaba, wakati Yesu anasema, jambo la pili ilikuwa ni kudhihirisha. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri anaposema msalaba ilikuwa ni kudhihirisha utii. Sasa inakuwaje kwa huyo aliyeko msalabani anatii? Tafsiri yao ilikuwa ni hii: kwa kuwa umekataa kutii serikali na mamlaka, tutahakikisha unaitii mpaka unakufa. Sikilizeni vizuri, mambo mawili katika serikali ya Kirumi. Moja, tutakudhalilisha. Mbili, tutakulazimisha utii mpaka unakufa. Yaani kwa lugha nyingine, hakuna mtu yeyote katika serikali ya Kirumi aliyekwenda kinyume nayo kwa kutoitii atalazimishwa awe mtii mpaka afe, maana sheria ya Rumi ilitaka utii. Hakutii akiwa hai, ataitii akiwa anakufa. Mambo mawili sheria ya Rumi iliwataka. Na kwa sababu hiyo, wakati Yesu anasema abebe ajitwike msalaba, iliyokuwa inaeleweka kwa wanafunzi ni hivi: twende ukawekwe juu. Na walikuwa wanafanywaje? Wanaweka juu ya mti, halafu anafungwa na kamba, ama wanashikanishwa kwa misumari. Na kwa nini kikiwa ni udhalilishaji mkubwa? Kwa sababu ni aibu. Maana unawekwa pale na miili ilikuwa inaachwa pale mpaka wengine inaozea juu ya mti. Na ni kifo ambacho kinakupata taratibu kwa maumivu yale yale maumivu mabaya. Kwa sababu gani? Sayansi ya kifo cha msalaba iko hivi. Kwa nini? Kwa sababu umepigiliwa na misumari na maumivu unayo. Sasa kuna kitu wanaita nguvu ya mvutano, gravitational force. Na gravitational force ukiruka juu inakurudisha chini. Na sasa kwa sababu ukienda hivi juu umeshikwa, ile gravitational force inakurudisha chini, inakusukuma uende chini. Na kwa sababu hiyo ukienda chini, mikono yako inanyooka. Inaponyooka, sayansi imekaa hivi, mbavu zako ambao ndio zimekinga mapafu zinakosa uwezo wa kutanuka na kusinyaa. Tafsiri yake ni kwamba uwezo wa kupokea hewa na kuruhusu itoke ili upokee nyingine. Kwa hivyo kadiri hii misuli yako, wanasayansi wanaita ile misuli ya hapa mbele na huku nyuma kwenye mikono na kwenye miguu, skeletal muscles wanaita hivyo kwa ujumla, biceps na triceps, zinaposhindwa, maana zina sifa moja ya kwamba misuli hii inachoka. Ni tofauti na misuli ya moyo isiyochoka, lakini hii ya miguu ukitembea sana, yenye mikono ukinyanyua hivi kitu kwa muda mrefu inachoka, ina sifa hiyo, skeletal muscles. Sasa kwa sababu umewekwa pale, maumivu yako pale, ili uendelee kupata mapafu, ni wewe kusukuma hii misuli ya kwenye miguu na kusukuma misuli ya kwenye mikono, ili mwili wako uende juu kidogo, upambane na gravitational force, ili mapafu yapate hewa. Kadiri inavyochoka ndivyo unazidi kwenda chini. Unapozidi kulegea ndizo mbavu zinazidi kuwa tight, na unapata maumivu makali mpaka mapafu yanaposhindwa kabisa kuingiza oksijeni ndani yako. Baada ya maumivu makali kama yale, anakufa amechoka, maumivu ni makali na aibu juu yake. Kwa hiyo walielewa msalaba ni nini hasa. Na wakati Yesu anasema kunifuata mimi ni kujikana nafsi, maana lazima hiyo nafsi iende pale msalabani, uiruhusu ikubali, ikateketee. Anaposema jitwike msalaba, analeta ile picha, maana hawakuhukumiwa, halafu msalaba akabeba mwingine, alibeba aliyehukumiwa. Anachosema hapa ni Yesu. Ni nini maana yake? Ukitaka kuwa mwanafunzi yake, jihesabu wewe ni muhaini, wewe ni criminal. Na kama ni muhaini, msalabani. Yeyote anayekubali anakuwa Mkristo lazima akubali gharama ya kuitwa Mkristo. Najua leo shetani anaufanya Ukristo uonekane ni ustaarabu. Hata wewe hujawa Mkristo. Watu wote kijijini hapa ni Wakristo. Yaani hata huna dini. Hata uingia basi kwenye dhehebu hili. Kijiji chote hiki, angalia mtaa wetu huu hapa Sinza hapa. Watu wote, yani ni wewe tu. Tafadhali tafuta tu dhehebu uingie. Yaani Ukristo leo it is civilization, ni ustaarabu. Na ndio maana unaweza ukashangaa Yesu anaposema hey, hey, acheni kudanganyika. Ukristo ni kusalimisha nafsi. Ukristo ni kuwekwa juu ya msalaba. Beba msalaba wako, nifuate. Na wapi wanaenda? Wapi wanaenda? Yesu alieleza maneno haya katika Injili ya Yohana sura ile ya 12 na mstari wa 32. Injili ya Yohana sura ya 12 na mstari wa 32. Msalaba wenye taji. Injili ya Yohana sura ya 12 na mstari wa 32. Neno la Mungu linasema, nami nikiinuliwa juu ya mti nitawavuta wote kwangu. Haleluya! Nikiinuliwa juu ya mti, nikiinuliwa juu ya mti nitafata yatakayoonekana haya. Nina uwezo wa kuwavuta wangapi kwangu? Wote waje kwangu. Sasa unajiuliza wapi hapo? Angalia mstari wa 33. Biblia inasema maneno haya. Injili ya Yohana 12 mstari wa 33. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Sikilizeni wapendwa, Yesu anaposema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba, anifuate. Kisha hapa anasema sikiliza, nami nikiinuliwa juu ya mti. Anazungumzia ule mti gani? Msalaba. Nitawavuta wote kwangu. Wapi hapo? Kuna baadhi ya watu wanadhani ya kwamba anatuvuta sisi twende mbinguni pale msalaba. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, anachosema hapa, mimi nitainuliwa juu ya mti kwenye msalaba, lakini nikiwa hapo msalabani nitawavuta wote waje kwangu. Na kwake ni wapi? Hapo alipo. Fungu la 33 inasema alinena hayo akimaanisha ni mauti gani atakayokufa. Kwa lugha nyingine anasema hivi, siku ninakwenda juu ya msalaba sitakufa peke yangu, nitawavuta wakazi wa dunia na nitakufa pamoja nao. Haleluya. Paulo analiweka vizuri jambo hili. Ikiwa ulikuwa hujaelewa, soma pamoja nami katika Wakorinto ya pili sura ile ya 5 na mstari wa 14. Uangalie kile ambacho Paulo anaelezea na kuakisi kile ambacho Yesu mwenyewe alikwisha sema. Injili kama ilivyoandikwa. Sikiliza maneno haya. Wakati Yesu anasema hayo, Mungu akamwambia Paulo, andika kwa watu wangu. Wakorinto ya pili sura ile ya 5 na mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wangapi? Wote. Yaani anachosema hapa ni kwamba siku Yesu anakufa pale msalabani, wewe na mimi na wale ambao hawajaelewa lazima wafe pamoja naye. Ndio maana akasema jitwike msalaba, nifuate. Wakati yeye ametangulia, nifuate, come after me, njoo twende. Mapi tunaenda? Goligota. Ninapofika Goligota, wakiniweka pale juu, nitawavuta na ninyi, pandeni msalabani. Na Paulo anasema tulikufa wote. Na ndio maana ile lugha Yesu anaisema katika Mathayo sura ile ya 11 na mstari ule wa 11, anasema mstari wa 28 akielezea kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sasa angalia anaposema mstari wa 29. Sikiliza anaposema, jitieni nira yangu. Hapa ametumia neno nira, ile ambayo inaunganisha ng'ombe wawili ili waweze kokota jembe kwa ajili ya kulima. Ile ndio inaitwa nira. Hapa anatumia neno nira. Jitieni nira yangu, vaeni hiyo nira ili twende wote kwa pamoja katika jambo hili. Lakini hapa anatumia neno jitwike msalaba. Pale alisema jitwike nira, hapa anasema jitwike msalaba. Lugha yake ni ile ile. Wote watakaotaka kuwa wanafunzi wake, cha kwanza wanachoambiwa na Yesu, jikane nafsi. Cha pili, kubali kubeba msalaba, sio wa Yesu, wa kwako, wa kwako. Sikia ndugu zangu wapendwa, uko msalaba wa Yesu, lakini uko wa kwako. Nyimbo nyingi zimetungwa juu ya msalaba wa Yesu, na ni kweli kabisa, ndiyo kiburi, ndiyo furaha, ndiyo faraja kwa dunia nzima. Lakini tunasahau jambo moja, pengine kuna msalaba wa kila mtu, na Yesu hajawahi kutuita tubebe msalaba wake. La, hajasema jitwike msalaba wangu, hapana. Wa kwake hakuna mwanadamu anaweza kujitwika, maana wa kwake ulitajwa na Yohana Mbatizaji katika Injili ya Mtakatifu Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 29. Na siku ya pili alipomwona akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Haleluya! Dhambi ya ulimwengu. Yeye msalaba wake ni wa upatanishi, ni wa upatanishi. Ndio maana Paulo anaandika katika Wakorintho ya kwanza ya pili sura ya 5 na mstari wa 18 hadi mstari wa 23, anaeleza katika Yesu Kristo Mungu alikuwa ndani yake akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Wa kwake ni wa upatanishi kati ya wanadamu na Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kujitwika huo, maana wa kwake ni ule ambao unatutoa katika kosa la Adamu na kuturejesha katika rehema za Bwana. Haleluya!
Lakini wa kila anayetaka kuwa mwanafunzi wake, Yesu anasema ana wa kwake, aubebe mwenyewe. Twende Kalvari, twende tukafe. Lugha gani hii anayosema? Ndio maana akasema jifunzeni kwangu. Mnapobeba hiyo misalaba yenu, mnapobeba hiyo nira, jifunzeni kwangu. Anatuambia tujifunze nini? Maana ameandika Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30. Anasema jifunzeni kwangu mambo mawili. La kwanza, mimi ni mpole. La pili, na mnyenyekevu wa moyo. Iko siri ya wote wanaoelekea kwenye udhalilishaji na wanaoelekea kwenye kifo kwa ajili yake. Mambo mawili yatakayotufikisha pale. Njoeni jifunzeni kwangu, mimi ni mpole. Na bahati mbaya sana neno upole limechanganywa mno. Watu wanakuwa wakimya lakini wanaitwa wapole. Kumbe ni mkimya tu, hujakutana naye kwenye anga zake, ndio utaona. Nasema oh, maskini, unajua yule nisikufahamu, ni mtu mpole wa Mungu. Hakuna mpole wa Mungu, alikuwa ni mkimya. Na ni rahisi sana kuchanganya upole na ukimya, rahisi sana. Nasema huyu alikuwa hivi, ni mpole wa watu wa Mungu, 1 2 3, kumbe ni mkimya. Hakuna mwanadamu katika dunia hii aliyezaliwa kwa asili akiwa mpole, hayupo. Kwa sababu upole ni tabia ya Mungu pekee yake na haipatikani kwa kuzaliwa toka kwa tumbo la baba na mama. La! Ndio maana nasema come over, nataka niwapeleke kwenye shule, na shule yangu ni hii, niwapeleke darasani, niwafundishe tabia yangu ya upole na unyenyekevu. Haleluya! Vinginevyo sio jambo rahisi kukana nafsi na kujitwika msalaba. It's not easy. Mpaka tupite kwenye shule yake. Jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Nini maana ya upole? Nini maana ya unyenyekevu? Ni maneno mawili ya Kiyunani, lakini yako karibu sana, karibu mno. Unajua leo mtu akitembea, jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Wakati fulani tunaposema hapa kwa unyenyekevu tufumbe macho tuombe, ama kwa unyenyekevu tupige magoti tuombe, kwa unyenyekevu, watu ni rahisi kuchanganya wakafikiri unyenyekevu ni aina ya mkao, ni aina ya kutembea. Unaona mtu anatembea kama anaogopa kanyaga hata sisimizi, yani akizungumza, Bwana awe na ninyi wapendwa, jina la Bwana litukuzwe. Alafu hata anasema huyo ni mnyenyekevu. Unaona hata lugha yake, yani mnyenyekevu wa Bwana. Wengine wakifika kwenye ibada wanabadilisha lugha zao zinakuwa kama muziki, na unadhani ni mnyenyekevu. Hapana, unyenyekevu sio lafudhi, unyenyekevu sio namna ya kutembea. Unyenyekevu ukisema na tupige magoti tuombe, it's not a posture, sio namna ya kukaa. Hapana, ngoja twende kwenye shule yake. Come over, let's go to this school. Nataka niwafundishe upole na unyenyekevu. Na mwingine akiona mtu ni mnenaji anazungumza, wanasema yule ni mtundu, yule wala sio mpole. Kumbe umechanganya. Mtu anaweza akawa ni msemaji kweli kweli na bado akawa ni mpole, lakini mtu ni mkimya, sio automatic ni mpole, ni mkimya tu. Rudisha utu wake wa kale siku moja, mkanyage tu uone, utaona. Kuna watu wana matusi yamepakiwa kwenye bullet na ukigusa tu yanachomoka yenyewe, unashangaa imekuwaje? Umkanyage mtu kwa bahati mbaya, ndio utaona rangi zote. Anasema ilikuwaje huyu? Sema watu wanafanya vituko, wanasema alikuwa mtu wa watu mpole. Hakuwa mpole, ni mkimya. Leta hii chaji uilete, uunganishe uone, utaona utu wake wa kale unavyofufuka. Kwa hivyo twendeni shuleni. Niwaambie, Yesu anatualika kwenye shule, na hii shule inaitwa shule ya upole na unyenyekevu. Maana bila aina hii ya msalaba hatuwezi kupata taji, lakini tunajifunza msalaba wenye taji. Sasa hii shule tunaipata wapi? Ambayo Yesu anatualika, njoeni jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ni shule gani hiyo? Fungua pamoja nami katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Fungua pamoja nami hapa, hii shule imewekwa wazi sana. Wafilipi sura ile ya 2, soma pamoja nami. Wafilipi sura ya 2. Hapa ndipo unaiona hii shule ikitandazwa vizuri kuanzia mstari wa 5 hadi mstari wa 8. Biblia inasema hivi: Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Hiyo nia ni nia gani hiyo tena? Ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu. Mstari wa 6, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Mstari wa 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya nini wapendwa? Ya msalaba. Kati ya mafungu ambayo yamesheheni shule ya Kristo katika Biblia nzima kwa mtasari huu na hizi aya. Naomba nisikilizeni vizuri. Yesu aliposema njoeni jifunzeni kwangu, anaanza kutuambia jambo la kwanza, iweni na nia hiyo hiyo. Let this mind, this mind. Hebu kuweni na mtazamo huu, chukueni uelewa huu ambao hapo mwanzo Mungu huyu alikuwa yuna namna ya Mungu, lakini akaona sio kitu cha kushikamana nacho, akajifanya hana utukufu, akatwaa namna ya mwanadamu. Na Biblia inasema hivi, kana kwamba haitoshi, akatwaa kuwa mtumwa. Kana kwamba haitoshi, akakuwa katika hatua hii akanyenyekea, naam, hata mauti. Mauti ya nini? Na Biblia inasema akawa mtii hata mauti ya msalaba. Neno utii na unyenyekevu na upole linatolewa katika chanzo cha neno moja. Naomba nisikilizeni vizuri. Ukishindwa kuelewa nini maana ya upole, ukashindwa kuelewa nini maana ya unyenyekevu, basi hili litatusaidia kuelewa utii. Sasa swali linabaki, ni kitu gani ambacho Yesu alikuwa mnyenyekevu mpaka utii? Ni utii wa aina gani? Sikilizeni vizuri. Ndio maana anasema hii ndio nia ya Kristo. Anatueleza alivyokuwa kabla. Ni Mungu huyu akajifanya hana utukufu. Na hicho ndicho kinaelezea hapo. Akajifanya hana utukufu, akatwaa ubinadamu. Tena tulisoma Warumi sura ya 8 juzi ile ya kwamba sio binadamu usioanguka dhambini, alitwaa ubinadamu ulioanguka dhambini. Biblia ilituambia hivi katika Warumi 8 mstari wa 4. Alitwaa ule mwili wa dhambi, sio wa Adamu kabla ya dhambi, wa Adamu baada ya dhambi. Tena sio ndani ya miaka 2000, baada ya miaka 4000 tangu dhambi imeingia. Kwa hiyo una sifa zote za uovu, mwili alioutwaa. Angalia jambo la pekee katika hatua hiyo, akawa mtii. Alimtii nani? Sikiliza vizuri. Juzi ile katikati hapo, ile wiki ya kwanza ile mbele kidogo, tuliona tulipokuwa tunasoma katika ile Zaburi 2 mstari wa 7, tukasoma Waebrania sura ile ya kwanza mstari wa 5, wa 6 na wa 7, tukaenda kitabu kile cha Mithali sura ya 8 mstari wa 22 hadi 30, kwamba Yesu alizaliwa kabla dunia haijaumbwa. Si kwa kuzaliwa kama alivyopitia kwa Mariamu, ila alizaliwaje? Kauli tulisoma hivi, wewe ni mwanangu, mimi niwe baba kwako. Katika mpango mzima wa wokovu, kabla dunia haijaumbwa, cheo cha yeye kuitwa mwana na huyu kuitwa baba si kwa baada ya dhambi. No, sio baada ya dunia hii kuanguka dhambini, wala kuumbwa kwa Adamu, kabla Adamu hajaumbwa wala dunia kuwako. Hiyo ndio tulisoma Injili ya Yohana sura ya 17 na mstari wa 5, Yesu anakimwambia Baba, unitukuze kwa utukufu ule niliokuwa pamoja nao kabla ya dunia kuwako. Kabla ya dunia kuwako. Kwa hiyo Yesu anapoitwa mwana, haitwi mwana kwa sababu ya Mariamu, la, ila anaitwa mwana kabla dunia haijaumbwa. Na hivyo watu wakiona anaitwa baba, anaitwa mwana, ni rahisi watu kusema mama yake yuko wapi, na kama ni baba. Kwa hiyo kumbe naye ana mke. Na ndio maana baadhi ya watu wanakanganyika, wanasema kama huyo Mungu wenu anaitwa mwana na yeye amezaliwa, basi mama yake ni nani? Na wengine bila kujua wanampachika katika ile lugha, wanasema Mariamu ndiye mama yake. Kwa lugha nyingine, kumbe Mungu wenu ana mke.
Kumbe hawajui ya kwamba Mariamu ilikuwa ni njia ambayo kwayo Mungu alitaka apitie, afanane na watu wake, abebe udhaifu wake, ili aishi maeneo ambayo Adamu wa kwanza alishindwa, pamoja na mazingira kuwa safi, aweze kutupatanisha. Na nilieleza kwa nini alipaswa achukue mwili wa mwanadamu aliyeanguka. Kwa sababu moja, kama ungelikuwa ni mwili wa Adamu kabla ya dhambi asingelikufa, maana hapakuwepo na mauti kabla ya anguko. Na kwa nini lazima abebe ulioanguka? Kwa sababu lazima afe, lazima afe. Tabia ya Mungu ya haki na ya kweli inataka mwanadamu afe, na lazima, kwa kuwa yeye mwanadamu hawezi kufa akajilipia yeye mwenyewe deni, ndiyo maana lazima aje awe Mungu pekee ambaye ana uwezo wa kufa, akafa sehemu ya mwanadamu, halafu bado akaishi. Na ndio maana Injili ya Yohana sura ile, soma pamoja nami Injili ya Yohana sura ile ya 10 na mstari wa 18, Yesu anasema, na utoa uhai wangu kwa ajili ya rafiki zangu. Hakuna upendo mkubwa kama huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na anasema nina uwezo wa kuutoa na kuutwaa tena, na agizo hilo na nilipokea kutoka kwa Baba yangu. Sasa sikiza vizuri, agizo lipi? Kwamba Yesu atapofanyika mwili avayo binadamu atakubali kutii yale makubaliano, amtii Baba, amtii Mungu akiwa na ubinadamu wake usioingiliwa na uungu wake. Uungu wake utulie kabisa, ubinadamu wake uipite hatua kwa hatua bila uungu wake kuingilia. Na ndio maana ukifuatilia hakuna muujiza wowote ambao Yesu alifanya uliohusu ubinadamu wake. La, kama ni njaa alilisha wengine, mikate hiyo na mitano na samaki wawili. Kama ni magonjwa alifanya kwa wengine, kama ni hiki alifanya kwa wengine. Hakuna muujiza hata mmoja ambao Yesu alifanya kwa ajili ya ubinadamu wake. Pale alipokuwa anagusa ubinadamu wake alikaa kimya mpaka Mungu alivyoingilia yeye mwenyewe. Haleluya! Na ndio maana katika ile jaribu ile Mathayo sura ya 4 mstari wa 4, kama wewe ni mwana wa Mungu, badili mawe haya yawe mkate. Badili mawe haya yawe mkate. Hivi kwako wewe na mimi ukiambiwa badili spika hii kuwa mkate, ni jaribu ama sio jaribu? Eh? Ni jaribu ama si jaribu? Ni jaribu, eh? Una uhakika? Hatujaelewa vizuri nini maana ya jaribu. Ni nini alichokuwa anajadili hapa shetani? Kwa sababu moja, Yesu alikuwa na uwezo kwa sababu ana nafsi yake ya uungu, anayo. Na shetani alichokuwa anadai ni kwamba mwanadamu hawezi kumtii Mungu. Hawezi. Hawezi. Na ndio maana ilibidi Yesu azaliwe, aishi maisha yako na ya kwangu, ili adhihirishe ya kwamba inawezekana mwanadamu kuwa mtiifu kwa muumbaji wake kwa gharama yoyote. Wakati anaambiwa badili mawe haya yawe mkate, lilikuwa ni jaribu. Jaribu gani hilo? Alichokuwa shetani analenga, hakulenga hasa mkate, maana alijua ana uwezo. Ana uwezo kabisa, lakini alichokuwa analenga, alikuwa anachokoza nafsi yake ya uungu ili aitumie kwa ajili ya nafsi yake ya ubinadamu. Sikilizeni vizuri. Kwa hivyo kama Yesu angelifanya hivyo, basi angelishindwa. Shetani madai yake yangelibaki salama. Yapi? Hakuna mwanadamu anaweza kumtii Mungu, labda awe na uungu ndani yake kama wewe. Kwa hivyo kama una sababu ya msingi ambayo unaweza ukakanusha, useme. Na ndio maana Yesu hakubadili, japokuwa alikuwa na uwezo, maana alichokuwa anatafutwa ni kutumia, kuiweka nafsi yake ndani ya matumizi, ile nafsi ya uungu kwa ajili ya ubinadamu wake. Na ndio maana lugha inasema akajifanya hana utukufu. Keno ndio neno la Kiyunani. Keno maana yake make void, fanya kana kwamba hakuna. Saulisha kana kwamba hauna kitu hicho. Maana yake toa hicho kitu kama vile hakipo. Kwa hiyo akajifanya hana wakati anacho.
Kwa hiyo hakuna mahala ubinadamu wake ulisaidiwa na uungu wake wakati ubinadamu ulipokuwa unapata changamoto. Badala yake alibaki asubiri Mungu peke yake, na hivyo akadhihirisha ya kwamba kama wewe na mimi tukiamua kumtegemea Mungu wetu inawezekana kuwa mtii. Haleluya! Ndio maana Pilato alitaka kuonyesha makali yake, akamwambia hivi, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akakaa kimya. Akamuuliza tena, akakaa kimya. Akamwambia, aha, haujui ya kwamba na mamlaka ya kukufunga na ya kukufungua? Haujui? Alipotamka hapo, Yesu akamwambia ukweli. Utasoma Injili ya Yohana sura ya 19 na ule mstari wa 18. Yesu akamwambia, wewe huna mamlaka hayo kama usingeyapokea kutoka juu. Usifikiri ya kwamba na mamlaka ya kunifunga, usifikiri ya kwamba na mamlaka ya kunisulubisha. La, ni kwa sababu tu umeyapokea mamlaka hayo kutoka juu. Anachomwambia ni hivi, shukuru wewe Yohana, sorry, shukuru wewe Pilato. Usifikiri ya kwamba una mamlaka juu yangu, ila ni kwa sababu nimeamua kuwa mtii kwa kauli ya Baba. Baba akiniruhusu utakiona hapa hapa Pretoria. Kwa kuwa Baba amekaa kimya, ndio maana unajaribu kuonyesha makeke, una uwezo wa kufanyia hivi, lakini ni kwa sababu Baba amekaa kimya. Na ndio maana wakati binadamu wake unapambana na ile changamoto, akaanguka pale Getsemani. Si kwamba hakuwa Mungu, ana uungu wake huko pale, lakini hawezi kuingilia ubinadamu wake, maana akifanya hivyo shetani atasema madai yangu ni sahihi. Kwa hiyo kama wewe na mimi hatuna uungu ndani yetu, maana yake ni nini? Usichukue hatua kujisaidia mara ambako ni mshikamano unaohitaji utendaji wa Baba yako. Haleluya. Subiria yeye, subiria. Ndipo malaika akatumwa akaja kumhudumia na kumtia moyo pale Getsemani. Wakati akiwa msalabani, sio kwamba ete alikuwa hawezi kutoka, udamu wake ulihangaika pale, lakini uungu ulikuwa kimya, hauwezi kuingilia kati, ili ijulikane ya kwamba mwanadamu anaweza kumtegemea Mungu akawa mtii, naam hata mauti. Kila mtu awaye yote atakayetaka kuwa mwanafunzi wangu, twendeni shuleni. Katika shule yangu ni upole, katika shule yangu ni unyenyekevu, na unyenyekevu wake ni utii. Tafsiri yake ni kwamba Yesu hakutumia uungu wake hata kama ni wa kwake kwa ajili ya kusalimisha ubinadamu wake. Nafsi yake ya ubinadamu hakuitumia, hakuitumia. Alinyamaza kimya, akawa mtii, akisubiri anachosema Baba. Maana walikubaliana, uwe mwana niwe baba. Yesu hakutumia haki yake ya uungu, badala yake alinyamaza kimya. Ana haki ya uungu, ana nafsi ya uungu, vyote hivyo hakuviweka katika matumizi ili kuingilia kati nafsi ya ubinadamu na haki za ubinadamu. Mwanadamu anahitaji kuishi, mwanadamu anahitaji kupendwa, mwanadamu anahitaji kujaliwa, mwanadamu anahitaji heshima, na zeo zipo haki za binadamu za kutosha. Na Yesu anasema hivi, kama mimi nilisalimisha haki yangu ya uungu kwa Baba, sikuitumia wakati haki za kibinadamu zinadhalilishwa hapa juu ya mti, na mpaka kifo. Kama mimi nilisalimisha nafsi hiyo kwa Baba, habari ya gani juu yenu? Habari gani? Wakati fulani tunapata shida na changamoto hii, na Ibilisi anakuja juu yako na anataka uhakikishe ya kwamba unatetea haki zako. Nasikia mtu anasema haiwezekani, huyu mtu amenidhalilisha, hawezi kunidhalilisha mimi, mama wa familia, baba wa familia, mtoto wa familia. Anahama kabisa, anashindwa kuliona pambano lilivyopana ili achukue taratibu zilizopo zinazofaa, lakini anabadilika, anakuwa mbogo. Nini anadai? Haki yake. Anadai nini? Haki yake. Nini kingine? Amenidhalilisha. Yesu anasema njoeni shuleni. Twende shuleni. Angalia kama kuna udhalilishaji, angalia niliopitia, lakini bado nikawa mtii, naam hata mauti ya msalaba. Akawa mtii hata mauti ya msalaba. Biblia inamalizia katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 6 na mstari wa 14. Ili Biblia ambayo tunaizungumza hapa Tunapomalizia mchana huu wa leo, Wagalatia sura ya 6 na mstari wa 14. Pasipo msalaba huu hatuwezi kupata taji. Tunahitaji huu msalaba kwa ajili ya taji. Mstari wa 14, lakini mimi hasha nisione fahari juu ya kitu chochote ila msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambao kwa huo ulimwengu umesulubishwa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Haleluya! Msalaba unaua maeneo mawili. Ninapopanda pamoja naye katika msalaba, unanifanya mawili. Unaniua mimi kwa ulimwengu na unaua ulimwengu kwangu. Yaani mimi ninakuwa maiti na ulimwengu unakuwa maiti. Anachosema ni nini? Fahari yetu ni msalaba wa Yesu Kristo, ndio unaoua na kutufanya nafsi ife, halafu na ulimwengu nao unakufa. Anachosema hapa ni nini? Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wangu, ameniokoa, ni kwamba nimekufa pamoja naye, mimi ni maiti. Na mtu yeyote akishakufa anakosa mvuto kwa ndugu na jamaa, kwa jamii hii, haki yake ni kuzikwa. Yaani ulimwengu utanihesabu mimi ni maiti, nimekufa. Kwa lugha nyingine, hautakuwa kwangu unaona ni kivutio, ninakosa kuvutia ulimwengu. Lakini sio mimi tu, ulimwengu na wenyewe unakufa. Maana yake ni nini? Unapoteza sifa za kunivuta kwake. Yaani mahitaji ya dunia hii, sifa za dunia hii, maburudisho ya dunia hii, anasa za dunia hii kwangu zinakuwa ni maiti, maana ulimwengu umekufa kwangu na mimi kwa ulimwengu. Msalaba wa Yesu pekee unaleta taji. Na asubuhi ya leo Mungu atujalie kukubali msalaba wa Yesu Kristo pekee unaotuua na kutufanya tukubali kusalimisha nafsi, na kisha ulimwengu pia ufe, kwa sababu hatutaambatana na mambo ya ulimwengu, tutavutwa na yeye, tunakufa na yeye, hatutaiga ulimwengu. Wanakulaje ulimwengu? Wanaimba namna gani? Wanafanya kitu gani? Kwa sababu ulimwengu ni maiti na sisi ni marehemu kadhalika. Na hiyo kazi inafanywa na msalaba wa Yesu, na tunakufa pamoja naye. Jioni, mchana huu wa leo, ikiwa unahitaji uwezo huu ambao Paulo anaandika, sionee haya Injili, maana ni uwezo wa Yesu uletao wokovu kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Ndiye aliyoandikia Wakorinto sura ile ya kwanza mstari wa 18 akielezea, kwa maana wao wanaokolewa msalaba wa Yesu ni nguvu ya Mungu. Wao wanaokolewa ni nguvu ya Bwana, inatubadilisha, inatutakasa, inatufanya nafsi zisalimishe kwake. Chochote kitachoendelea tutaweka mikononi mwake, kwamba tunatishwa na watu, kwamba ni wazazi wetu, kwamba ni wenzi wetu, kwamba ni jamii tunaishi nayo, kwamba namna yoyote ile, Mungu anataka tufe kwa ulimwengu na ulimwengu kwa ajili yetu. Na leo jioni, mchana huu wa leo, watu wa Mungu wanaosema Yesu nisaidie, nipande pamoja na wewe Kalvari, nishuke na wewe kaburini, nifuke pamoja kwa upya uzima. Na leo wengine wanakwenda kubatizwa, wanachokifanya ni kile Yesu alichofanya maishani mwao, wanaingia kwa maji mengi. Je, ni kusudi lako mchana wa leo? Yesu, nenda nami msalabani, nife pamoja na wewe, uwa nafsi yangu, uwa na ulimwengu kwangu, ili ulimwengu usiwe na mvuto kwa maisha yangu. Na unapenda iwe hivyo, simama mchana wa leo. Simama mchana wa leo. Nasema Yesu nisaidie. Simama mchana wa leo. Nahitaji nife pamoja nawe. Nataka nibebe nira yako. Ombi la pekee. Watu wa Mungu wanakuja kwa ajili ya ubatizo, walishajitoa kwenye vituo pale katika nyumba za ibada na hapa pia Kinyerezi. Niwaite kwa mara nyingine, tembeeni hapa. Wale wanaokwenda kubatizwa leo, huenda ukawa hujapata jina lako kwenda kwa viongozi, lakini uko hapa unahitaji uwe mwanafunzi wa Yesu, uikane nafsi, ujitwike msalaba wake, umfuate. Bado hujachelewa, tembea, jiungane na hao watu wanakwenda kubatizwa. Tembea, tembea, tembea tu hapa, watumishi wa Bwana tuwapokea. Wale wote wanakwenda kubatizwa leo hapa, tembeeni mje hapa mbele. Na wale waliotoka hata jana kule wamekuja kwa hiyo batizo na nguo zao, tembea, jiungane na kundi hili.
Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita akuita wewe, unatanga upeo.
Tembea. Kama ni kanisani, tembea. Yesu akuita. Tembeeni watu wa Mungu. Msikie Yesu.
Yesu akuita,
Akuita ujitoe moyo sasa,
ujitoe kwake. Tembea pale ulipo, hata kama ndio leo tu umekuja.
waliochoka na wapumzike, uje leo, uje leo, wenye mizigo
Waliochoka wapumzike. Tembea tu uje. Tembea. Pandeni tu kwenye ngazi hizi hapa zote. Tembea.
wapate mapumziko.
Yesu atatupatia mapumziko. Tembea. Msikie. Kama ni pale kanisani, tembea tu. Msikie Yesu anakusema.
Yesu akuita ujitoe moyo sasa.
Ujitoe moyo sasa. Samahani kidogo, subiri kidogo. Tembea mpendwa, jitwike msalaba wako. Kama una changamoto kazini kwa sababu ya kuwa mwaminifu kwa Yesu, jitwike msalaba. Usiangalie nafsi yako, usije ukaipoteza. Huenda ni wazazi wako wamekutishia, angana nao. Yesu alisema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, ajitwike msalaba wake anifuate. Lakini habari njema ni hii, hatuoni hasha kwa lolote lisipokuwa msalaba wa Yesu utatufanya kutoa nafsi zetu kwake. Kuwa mtii, naam, hata mauti ya msalaba. Ni hivi karibuni tu dada mmoja ajitoa kule Tanga kule, alitoa maisha yake. Wazazi wakasema tutakuchoma kisu, lakini yule binti alisimama, anamshangilia Yesu hata leo asubuhi. Bwana akubariki sana. Inawezekana wapendwa, kitisho cha kufukuzwa nyumbani, kitisho cha kuachishwa kazini, kitisho cha kufukuzwa na mwenzi wako, kitisho cha kuachiwa na hivi hakijaanza leo. Na siku zote Yesu amewashindia watu wake. Ingia tu kwenye shule yake, uwe mtii nao hata mauti. Yesu ana uwezo wa kushindania na kukupigia. Na umalizia ubetu mmoja peke yake. Tembea. Tembea kama upo kwenye vituo pale, tembea. Betu moja pekee. Tembea mchana wa leo.
Yesu akuita, akuita wewe, uje leo, uje leo, kwani kusita akuita wewe, unatanga upeo.
Yesu akuita. Yesu akuita wewe uje leo. Tembea tunapohitaji kuomba. Usisite, tembea. Pale kanisani, pale kwenye vituo, msikie. Msikie Yesu. Yesu akuita.
Yesu akuita ujitoe moyo sasa.
Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba, asante kwa kutuita na kwa uwezo wa msalaba wako kubeba misalaba yetu, maana nafsi hii tutaiona hatimaye. Tumechagua kuwa wanafunzi wako kweli kweli, na kweli yako ituweke huru. Tubatize kwa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo, amina. Bwana wabariki.